Walimbwende, ambapo jumla ya warembo 21 kutoka vitongoji mbalimbali manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam wanatarajiwa kuanza mazoezi Jumatatu ijayo kwa ajili ya kushindania taji la Miss Kinondoni 2016 lililopangwa kufanyika Septemba 2 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Katika kikao cha kutambulisha warembo hao, mkurugenzi wa kampuni ya Rahmat Entertainment Company Limited ambao ni waandaaji wa mashindano hayo, Rahmat Yusuf George amesema dhamira ya mashindano ya mwaka huu ni kurejesha hadhi ya mashindano ya Miss Kinondoni ambayo yana historia ya kutoa Miss Tanzania. Channel 10 na Magic FM pamoja na kampuni ya bima ya Zurich ndio wadhamini wa mashindano hayo, ambapo Bi Rahmat anaamini yatavunja rekodi kutokana na ubora wa warembo walioingia kwenye kinyang'anyiro hicho.
Mwaka huu tumepania turudishe hadhi ya Miss Kinondoni kama zamani ilivyokuwa. Warembo wetu ni bomba, na lengo kubwa la kukutana hapa ni kwanza ili waweze kujuana wenyewe kwa wenyewe.
Mmetoa ahadi zenu huko kwenye mashindano ya vitongoji, mmesema mtasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Atakayeshinda, atakayeshindwa awe karibu na jamii, atoe elimu ile inayohitajika, afanye jambo la mabadiliko.
Nao baadhi ya warembo wanaotarajia kwenye timbwili hilo la Miss Kinondoni walijipa matumaini baada ya kupata fursa ya kushiriki mashindano ya mwaka huu.
Najisikia vizuri sana kushiriki Miss Kinondoni kwa sababu ni njia yangu mimi pekee ya kufikia kwenda Miss Tanzania.
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kushinda na kuwa mshiriki katika Miss Kinondoni. Najisikia vizuri sana.
Kwa sasa najiandaa vizuri na naamini kabisa nitaingia katika tano bora na hatimaye kuwa mshindi wa Miss Kinondoni 2016.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.